Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Na wala sasa hivi ndio mwanzo sasa mimi na kuishi pamoja.
Naona maisha mapya yameanza sasa. Vipi? Mdogo wako yuko wapi?
Najua kuna napiga kule njoo ngo kwanza nimuite. Salima. Salima. Kia kwanza.
Nyumba kubwa hivi wewe na mdogo wako tu ndio mnaishi huko.
Si bawili tu.
Ah, vizuri. Vizuri sana kabisa. Na mimi nakuwa watatu sasa.
Tunakuwa watatu. Yaani kama tuko naongezeka. Tukizala na watoto.
Wanne, watano. Itakuwa vizuri zaidi sana. Kakawia mbona?
Salima. Sukui, mbona shimama? Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari.
Mzuri. Sasa Salima. Nikwambia kama naleta shemeji yako tuanze kuishi naye hapa. Njoo huyo Aisha kuya sasa kuanzia leo tunaanza ishi naye hapa.
Haya. Karibu shemeji.
Asante sana shemeji yangu. Shakaribia, tutaanza kuishi wote pamoja, hakutakuwa tatizo lolote tena.
Mwaka sasa kwa shilingi huku chumba. Kisha mtayarishe maji ya kukoga. Hakuna shida.
Namuona sasa mdogo wangu.
Njoo wewe ni muiwai.
Namuona.
Wendo tiba, wengine stamani maoni, macho yakishaziba, wendo dokta mafanya nipone. Umeziteka mboni zangu, tafadhali chunga moyo wangu, nilindie upendo wangu.
Vipi?
Ah, fresh. Sasa mambo tu.
Mambo yapo.
Eh, unajua nituliaka.
Yapo. Eba nina habari.
Kama kawaida yako tunakujua. Tena leta kwa mkono huku ningekuwa tatu ningekupatia moya.
Ebane. Kifupi ni hiki. Bwana Idi. Ebane kaolewa.
Yeah. Kuolewa yakuwa na probleme ile frere.
Ebane. Hiyo haiyatokeaga humu. Mwanamke au mwanaume. Eske hiyo itadumu kabisa?
Si ajabu hivi kwa mwelewa huyu.
Kwani kwa nenda kumuelewa simuelewi yani.
Si nikwambie bro. Hii kipindi tunaenda na muda. Bila ya wazee ishakapita, hivi tunaenda na muda frere.
Ishapita zamani.
Ah, mwachane na vile mwe vishapita wapi?
Wewe kia muhimu ongelee, wewe unaona itadumu haitadumu.
Ile kama hawezi kadumu.
Uona juu mapenzi.
Hajui. Ndio mapenzi ile frere.
Hao juu mapenzi.
Mimi kwa kwambia hivi na mimi ningepata wangu saa ule. Unaona kwanza unamuona kwa ule mtoto wake.
Sikia. Sikia ule mtoto ule. Hayuko kwanza wa mzuri.
Toto.
Sawa.
Ona huyu.
Sikia.
Uko mbona kwini hai?
Aina haikuwa kindoa saa hiyo ya mwanamke au mwanaume wa. Inakuwa wapi?
Hautajua maboro eh. Sikia sasa nikwambie ni hivi eh.
Awe teshi dumu.
Uko unaona ule mtoto anamtuliza Idi. Na Idi pale anafika frere. Ule ni sheri kabisa.
Kufika wapi ubunge bwana?
Sikia yako. Ama ulimpendaga akakukatala.
Grana wewe. Labda.
Mimi kupenda kile kijuju.
Sikia yako kijuju.
Shi, ile ni mashimbola.
Haujaki mashimbola eh. Niko kwambia ile itadumu. Ni lazima idumu. Mimi nakwambia na kama unabisha simu yangu hii.
Aba. Obona beti nane?
Yai.
Mingi radio yangu hii hapa.
Ebane, mimi nabaacha lakini muyue hivi ile ndoa haitadumu.
Radio yangu.
Sawa, unamjua yule mtoto akikuangalia hivi. Unapagawa.
Direct.
Ile siku tu mwake frere eh. Yote tabani.
Ebane,
Ndo vyake huyu.
Tabani.
sikieni huku. Mimi nawaaga. Ila hiyo ndio neno.
Tunajua kwa waya kwa haya wende.
Na wivu nachangia.
Labda alimtangozaga akamkatala.
Evo. Twende kwanza pole pole. Eske. Real mele ndio itadumu.
Sikia yako. Mimi nilikuwa nakwambia hivi ile ndoa frere ni lazima idumu.
Mimi mwingine sirsa niko na sample sa ile ndoa kudumu.
Mimi nakwambia hivi kama unabisha simu yangu hii.
Kuraji.
Na kama unaona unaniuzia hata simu zangu mbili pale mnaburudika simu hii.
Wewe unajua kazi yangu mimi ni kuparika, kazi yangu ni kukula kula.
Usisaulike, sisi tuko walimu, ilifo tunakutana mapema ndio tunaenda kwa masomo, sawa?
Sawa, hakuna shida baadaye.
Sawa, nitakucheki wa.
Okay.
One sawa.
Sawa, nende bien.
Lazima idumu ile tunasema.
Courage.
Ni lazima tu.
Purchase your tracks today. Yaani warafiki bote wenishekala nabo. Sekalaka na rafiki mnafiki sawe. Kumbe kwa malaya mwanamke hivi.
Ulikuwa ujui?
Ile siku nikakuuliza, ili nani yako? Oh, binamu yangu, rafiki yangu hivi na hivi.
Abetini chunge.
Kumbe ili la kutongozaka we.
Manake ile tu ndio nakia niletea tu fujo barabara tu sai. Ile tu ndio najitoa tu maziwa kwenu nafika hapa nasimamisha unazana kama ukata ongea ya maana kumbe ni vile ya bujinga. Shia.
We hapa niko kwenu, niko mjia.
Uko mjia ulinisimamishia nini?
We peko linengeneka na ukawashiwa ukasimama. Ulisikia nikwambia sema simama hapo? Si ajabu malaya.
Kumbe uko himbwa mwanamke weye. Unakosa soko. Uke na batu tu wakupenda tu wajue tu mie huyo Aidani kwa pigana na wewe jua mwanaume barabara. Unakosa soko.
Maana yake kwa naka wengine wanaweza kutongoza hadi Idi.
Sikuonaka mwingine mwanaume hizi tu ndio nimuonaka ndio maana niliendaka kwake na ndio maana kwa sasa niko naye. Shia.
Tena bumalaya wako buna taa hai. Yaani pali Idi yeye peka kia kutongoza lakini wewe peko katoka na yo makanya yako kana mtongoza Idi. Hivyo kusikia kwanza yako kumwambia sema nakupenda.
Sikusikia kae kwa gisi nijitolaka kwenda kumwambia ndio maana alinikubaliaka ndio maana kwa sasa niko naye vinamiliki sana nini.
Unamiliki eh?
Njoo ujue, ulikuwa unajua.
Unamiliki?
Na miliki iko migulu yangu hivi. Kwa taarifa yako dada, Idi muone saa ndoto. Maki ukafa ukimwona kwa mbali vimpishie. Juu kwa sababu ujue Idi ashakuwa na mwanamke mwingine. Sio tena we malaya, ashakuchoka akakutupa akakiasa kwangu mimi.
Kwa wenzini tami malaya, unasikia? Juu ya wewe hujui kutuitoshana mimi na Idi. Unasikia? Mimi ndio najua kuanza mtoto wa Idi hadi hivi kise kwa mkuona unajua mtoto wa Idi wewe.
Ile jota nishitula mie. Ile tu mtoke wapi mtoke wapi lakini kwa sasa anakia ganda kwa mie Hidaya.
Chunga sasa mimi nikwambie, Idi ni wangu na atabakia kuwa wangu. Idi hawezi kuwa wako hata kukie nini atarudia hapa.
Unajidanganya mtoto wetu. Unajidanganya. Nishakwambia Idi msaulike.
Iko sawa mjui Idi sawa we.
Njoo mimi namaliza. Nishakwambia Idi msaulike kwa sasa ishakuwa wa Hidaya.
Nipishie huko. Nishasikia hata kichefuchefu malaya mwanamke we imbwa.
Sasa gisi tushaongea, najua tushaongea vya mingi na ila sisi tukapenda tufike kwa directeur maana kuko vitu vile viendi sawa, tukapenda tumfikie kwanza.
Ah, ni kweli lakini tungewahi lakini.
Tungewahi. Ye brother Manuel wa yesa kwa haya tu.
Leo ya tuko haya kwanza.
Lakini usikose kunitafutia chuchude.
Wewe na machuchudai.
Ah, wewe unaweza ishi bila chuchude wewe.
Eh, hata vile.
Hey, sema iko nini hivyo?
Salima. Salima. Hebu njoo kwanza. Dada yako ameenda.
Alienda Karamba kwa biashara yake.
Mbona hakuniaga au ndio mazoea mko nayo hapa?
Maya kwa tena kulaga.
Hakuniaga. Sasa alikuaga au unajuaga tu ratiba yake?
Mimi najua kana nenda Karamba njoo kazi yake anakuwa kana kwenda kuchuruza churuza kule.
Hii yote ni kukosa heshima kwa mume. Mwanamke unawezaje kutoka bila kumwaga mume wako?
Lakini shema kwa kukosa heshima.
Ah.
Njoo yeye ndo kazi yake namtia paka kama kisa yuko maisha ya hivi nijue kazi yake tu.
Hata kama ni kazi yake, mtu inabidi kumwaga kwanza mume wako kabla ya yote, hata kama unafanya kazi.
Lakini punguza kwanza hasira.
Hii sio vizuri kabisa. Sasa mimi naondoka.
Ebani, juzi. Nilikabwa baba.
Eh?
Roba. Kidogo nife kiswa. Ndio nakwambia.
Hiyo kabari uliundia jua nini kwanza?
Wewe unafikiria sasa wewe mkutembea ile vile sasa tuliachanaka tu hivi.
Eh.
Je, mimi kufika tu kupembe ka msumari. Sasa hivi bana, ile maisha hapana.
Ndo maana sikuoni nako simu ipo wapi kwanza? Ila kwa Android irushe kwa application ya nani ya kwake.
Ya nini? Wewe uko unaona hata na kila tu hivi unaona niko navyo.
Ndo maana
Nitakuwa na vingine. Ama wazani mswaki hivi. Eh bana, sasa mimi naishi hapa ndugu zangu.
tufikishe basi hata kule.
Na mimi siwezi fika ile eneo pale. Ongo. Siwezi.
Lakini pole sana wa.
Sawa, nishapoa eh bana.
Simu inaenda.
Mtabakia mzuri.
Sawa, hata sheria wako utaanza kuongea naye kui simu yangu.
Taole hata shida.
Jamaa, sisi tuonana. Sisi tunarudilia hapo. Tunaona mingi vya kutumika kule.
Ah. Sawa sana, mimi nawaia kwanza. Nawaiwa tena walimu kazi ya kuprepare kule.
Sawa. Sisi tunaenda tunaanza kama kabulu pale kupale pale alafu nenda mambo ya kuprepare tena.
Sawa sawa. Bali kukaba. Pole pole sana, pole sana.
Eh bana, taole pia kutoka Twende.
Brother Wanywele ndio maana uko mkimya.
Ya nani?
Na simu au grife.
Taole yo.
Kijana, hebu tulia hapo. Naomba kila kitu tuko nacho kabla sijakuzuru.
Yaani unamaanisha simu?
Haina hujanisikia hapo? Naweza kukutoa utumbo sasa hivi. Naomba. Kijana. Unaweza?
Yeah, naweza. Na hiki ambacho nitakutendea sio kwa ajili yangu, bali kwa wale wote ambao wana tabia kama za kwako.
Yaani simama kijana, simama njoo. Unaweza? Kuja. Kuja.
Nestamani maoni, macho yakishaziba, wendo dokta mafanya nipo. Umeziteka mboni zangu, tafadhali chunga moyo wangu, ma nilindie upendo wangu mama. Na tena wendo kipenda roho, mapenzi yako amekabako, hata waseme mikwache no. My misio nipeni sepema, niwafanye waje wakutekema. No, sitomani nikuache utapetape ubaki mwenyewe. Njoo baby ukumbatwe, toto unipe kwenye penzi nilewe. Ole wange ni ube, ole wange ni ube, ole wange ni ube. Ah. Ole wange ni ube, ole wange ni ube, ole wange ni ube. Ole wange ni ube, ole wange ni ube, ole wange ni ube. Ah. Ole wange ni ube, ole wange ni